Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Glorimina Venance Mpua. Yesu ni Bwana kwenye maisha yangu. Ni mwalimu idara ya watoto na vijana, ni mchungaji na ni mission. Tuko na watoto wa mazingira magumu ya rohoni, siyo ya mwilini, ni ya rohoni. Wewe mpenzi mtazamaji, kipenzi cha Promover, nachukua nafasi hii kukutangazia kwamba tarehe 21 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 23 nitakuwa Dar es Salaam Kibaha, na semina hiyo ya siku 3, semina ya wanawake, wanawake ambao macho yao yamejaa machozi. Nichukue nafasi hii kukukaribisha. Tutakuwa na somo, kichwa cha habari linasema machozi ya mwanamke yana haki akilia kwa bidii. Njoo tuomboleze pamoja, njoo tujifunze pamoja. Nitasimama sana, nitamsema sana mtoto wa kiume, umuhimu wa mtoto wa kiume, kwamba je, ni faraja kwako, ni nani kwako? Nimekuwa nikiongea ongea tu kwenye Promover, lakini sasa nitakuwa na siku 3 nitakueleza habari ya utungu, habari ya uchungu na habari ya kumlea mtoto na thamani ya mtoto wa kiume. Karibu sana. Machozi ya mwanamke yana haki sana akilia kwa bidii. Karibu, tutakuwa kwa mchungaji Helen pale Kibaha wa kanisa la The Oak Mission Ministry pale Kibaha. Na kukaribisha sana. Wako wanawake wengi pale Morogoro wananipigia simu, njoo na maswali, Yesu atatusaidia, utajibiwa na utafunguliwa. Njoo na kuomba wewe ulioko Morogoro, na kuomba wewe ulioko Tanga, na kuomba wewe unayenifuatilia hata ukiwepo Mwanza. Najua Mwanza kuna watu wanatufuatilia. Naomba panda gari njoo Kibaha kwa Pastor Helen. Njoo, tutafundishana, tutaombeana. Njoo tulie kwa pamoja. Hasa tukiangalia na wimbi tulilonao la ushoga, watoto wetu wa kiume wamepotea. Njoo tushikane mikono. Yesu mtenda ishara na muujiza atakuwepo, atatuhudumia wanawake wote. Njoo tafadhali, acha kazi zako, kazi zipo tu, mwana wa Mungu. Na kukaribisha kwa upendo kabisa. Wewe unayesikiliza tangazo hilo, na kuomba uje. Wewe baba, mruhusu mke wako aje. Tunaomba. Baadaye nyuma yangu atakuwepo mchungaji Helen, atatoa namba zake za simu na utawasiliana naye. Karibu tuumege mkate pamoja tarehe 21 mpaka tarehe 23. Ni siku 3. Njoo katikati ya hizo siku 3 utaona uzao wako vile ukifunguliwa. Na tutakuwa online na Promover TV watakuwepo. Wewe wa Marekani una maswali mengi sana kuhusiana na malezi ya watoto. Wewe wa Denmark, tafadhali ni kuombe sana sana sana, usiache kufuatilia, maana tutakuwa online live mbashara. Tutakuwa live mbashara. Njoo, njoo basi, hata wewe ambaye umekosa watoto. Wakati mwingine wako wana wa majitu wanaokutembelea na kuharibia uzao wako. Njoo kwenye hiyo semina. Aha, Yesu yuko atakayetutendea jambo jipya. Njoo tuutoe utasa. Njoo tulie kwa ajili ya watoto wetu wa kiume wameharibika. Njoo tulie, njoo tuomboleze. Akipatikana wawili watatu kutoka Mwanza, kila mkoa hapa Tanzania wakawakilisha. Kongamano hilo litakuwa ni la tofauti. Kongamano hilo litatuzalia matunda mengi. Kongamano hilo kwa kweli ninaona utukufu wa Mungu kwamba tunakwenda kujibiwa mahitaji yetu.
Promover TV, A home of testimonies.
Okay. Sisi Oak Mission Gosheni Tent, maana kituo hichi kinaitwa Gosheni, ni hema ya Gosheni. Tunapatikana kwa Matias, yani tuko katikati kwa Matias na kwa Mbonde, mtaa wa Mharakani.
Ndio.
Jieleze. Mtu ukishuka kwa Matias unachukua pikipiki pale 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 stendi, ukishuka unaambia nipeleke kanisa la studio, wanakuleta mpaka hapo.
Okay.
Ehe, ya. Na ama kama unakuja na miguu utakuja kama unaelekea kwenda jeshini Nyumbu, utafika pale kwenye hospitali ya Aga Khan. Ukifika hospitali ya Aga Khan kuna mnara wa Vodacom, utaingia ndani na ukishuka na hiyo njia utaona kuna kibao kinakuelekeza, ama mtu yeyote pale ukimuuliza naenda kanisani studio, atakuelekeza. Yeah, Oak Mission.
Labda kuna mtu mwingine anaweza kawa anataka kuja lakini maelezo inaonekana yakajitoshelezi vizuri kwake. Angetamani hata kupiga simu. Anapiga kwa namba zipi hata?
Amina. Basi namba za simu ambazo mtazamaji unaweza ukapiga unapohitaji msaada wa maelekezo ama wowote ule ni 0753 0753 ni Vodacom, 35 10 48, 35 10 48, na Tigo ni 0716 711 867. Hapo ukipiga utatupata, utanipata, nitapokea simu na utaweza kupata maelekezo, ama hata ukituma message itatufikia na tutakupa maelekezo. Yeah.
Okay.